Na hivi leo tunafanya live voting. Kwa hivyo majina atatoka pale, link itatoka, kila mtu atavote. Unaona kabisa kura za huyu zimefika ngapi. Kwa hivyo kila kitu ni transparent and clear. Performers wako mwanangu, niko na boy wa Left 4, niko na PELZY. Never mind. Lineup ni kali sana, ni usikose.
Yes bwana, mambo vipi? Kama kawaida bwana, nimekuambia hapa Dizo Rhova TV, unapokuwa una subscribe basi ninakuletea vitu vingi ambavyo vinaendelea kwenye jamii yetu, au sio? Right now bwana, tuko ndani ya Swahili Pot Hub. Hapa ni unyama ni mwingi sana right now. Mbele yako hapa yuko mshikaji fulani noma sana. For the first time yuko ndani ya Dizo Rhova TV. Lakini ambacho kimetukusanya hapa right now ni Matatu Awards ambayo hii hapa ni second edition ambayo inaendelea ndani ya Swahili Pot, na aliyehusika na unyama wote hapa nilikwambia ni mwanangu Goddammit. Yo kaka mkubwa, uko fresh?
Niko salama bro.
Noma.
Kwema tena zaidi.
Sure sana. Kwa wale ambao labda wanakutazama kwa mara ya kwanza ndani ya Dizo Rhova TV, wanataka wajue mwanangu leo mimi niko na nani?
Kabisa ndani ya Dizo TV hapa hivi kuna Cardiac Poet Kababa Air.
Au sio?
Kweli kabisa.
Noma sana. Kwa nini Goddammit?
Kwa nini Goddammit bana? Unaambiwa ile God the meat, ile kitu yako ndani ambayo inakudrive wewe binafsi. Iwe kama wewe ni hustler pale nje, kuna kitu inakusukuma. Sasa unafaa uilinde. Ndio maana King Goddammit akaicoin hiyo phrase.
Noma. By the way, kama itakuwa hujapitia kwenye mitandao ya kijamii kumcheki mshikaji wangu hapa, anafanya kazi kubwa sana. Ni kijana one of the Gen Z, lakini ambaye ako na energy ya kuinspire vijana wengi sana kwa kufanya vitu ambavyo anavifanya right now. Tumekusanyika hapa kwa ajili ya Matatu Award. Hii hapa ni second edition. Wape tu brief kidogo kwa wale ambao hawajaelewa ni nini maana Matatu Awards na kwa nini tuko hapa leo.
Maana ya Mombasa Matatu Awards, hii ni nafasi yani ya kuregesha mkono ama kupatia maua wale wote ambao wanahusika katika uchukuzi, iwe ni madereva, makondakta, wale ambao wamekaa sana. Yani ndio maana kuna MVP ama honorary award hapo hapo ndani. Tunaangalia wale watu wa design wanaochora matatu, tunapatia maua yao pia, na zile matatu kali kali, route zote tofauti. Kwa hivyo tuko hapa kuwaheshimisha jamaa, tunawaona kazi zenu ni za maana, ndio maana tuko hapa kuwatunuku.
Noma sana. Labda kuna mtu ambaye yuko pale kando au yuko kwenye street anasema kwa nini Goddammit ameamua kuja na hili jambo la Matatu Awards? Je, yeye alikuwa conductor? Je, yeye alikuwa ni one of the matatu riders? Au Goddammit ni nani before akue tumjue kama Goddammit?
Kabla mumjue kakangu kama Goddammit, yani yeye binafsi alikuwa dereva, ashaipiga bati, ushaona, yeye ni storyteller kwa ujumla. Hivi sasa anajihusisha na lifestyle interviews, lakini la msingi ambalo limetuleta hapa ni Mombasa Matatu Awards. Kuna siku bana alikuwa amepeleka kakake, pia yeye anahusika na uchukuzi, kupeleka mahari nyumbani. Alafu yule madha pale akasema sasa hivi wewe conductor unalipi la ziada? Ushaona, kwa vile dharau ndo ikamgusa mali, akasema baba, tunahitaji kuheshimishwa zaidi. Ndo akakuja na hii ambayo ni edition ya pili, na tunashukuru wote ambao wametokea, wale ambao wamewekeza pia. Big up to Swahili Pot Hub Foundation, wametuhost kwa mara ya pili yani. Big up to Top Time, big up to Fayaz, Lulu ya Jamii na partners wetu wote ambao wameamua kutokea na kutushika mkono bana. Shukran sana.
Noma sana. Kama unavyoona au hizo ni kampuni partnership ambazo zimekuwa zimeungana kwa ajili ya hii sherehe ya leo hapa ya Matatu Awards ambayo inafanyika ndani ya Swahili Pot second edition. Wakati umekuwa ukifanya hii mobilizing ya event, mimi nilikuwa nikifuatilia moja baada ya lingine, na katika video zako ambazo umekuwa ukifanya nilikuwa nimetembelea zile comment section, watu walipokuwa wanajaribu kucomment wamesema kwamba bana unapendelea sana upande wa Kisauni. Yaani unasikia best conductor from Kisauni, best driver from Kisauni, best sijui nini from Kisauni. Vipi, unapendelea Kisauni ama ni kwamba huo ndo halisia kabisa, ama Matatu Awards haipendelei mtu yoyote yule ama kutokea sehemu kadhaa?
Acha tueleze utaratibu ni namna gani tulifika katika hao nominees 10. Maana link ilitoka ikawa ni upendekeze yule conductor unayempenda, yule dereva unayempenda wewe abiria. Kupitia na ile listi tukachagua wale 10 ambao walitajwa sana. Kwa hivyo unaona hapo haiko mikononi mwetu, wengi watatoka pande gani. Kwa hivyo wakapangwa, sisi tukachukua wale 10 na hivi leo tunafanya live voting. Kwa hivyo majina atatoka pale, link itatoka, kila mtu atavote. Unaona kabisa kura za huyu zimefika ngapi. Kwa hivyo kila kitu ni transparent and clear. Hamna upendeleo, ni nyinyi tu yani mjizidishe pia, mjuane na abiria wenu, na hizi vitu zikitokea tuje sote, maana inatuhusu kwa pamoja.
Sure. Kwa yule kijana ambaye labda anafanya kazi ya utingo, conductor au kama dereva, lakini watu wengi ambao labda wanafanya kazi hizo wanaonekana kwamba bana au washikaji ambao labda hawana kazi yoyote, labda elimu yao ni ndogo, ndio maana wakajitwika katika ukondakta au udereva na vitu kama hivyo. Utamshauri vipi yule kijana ambaye labda anataka kuzama kwenye ukondakta au kwenye udereva?
Mimi namwambia mwanangu, hii ni kazi tena, it's an honest living. Wewe mwenyewe binafsi yani jitume venye iko, tuna appreciate yani, maana kuna watu ambao hawana na wanakabakoo bro. Lakini nyinyi ambao mmeamua yani, mimi nitaipiga yangu halali, kama ni udereva, kama ni conductor, nyinyi ni watu wa maana yani, msisikize watu kwinje wanasemaje. Na kwa wale kidogo ambao labda wanaharibu picha, tusafishe jamaa, tusafishe, maana ni macho yako kwetu mwisho wa siku, ushaona. Kwa hivyo sisi kama vijana, hizi njia ndogo ndogo ndio sisi sasa tumeanzisha, maana sauti tuko nayo sisi.
Sure. Nitaenda kukuonyesha nyanga zote ambazo zitakuwa ziko hapa, matatu zote ambazo zimechorwa na graphics wa kibabe, na right now hapa leo watapokea zawadi zao. Tutajua kama mshindi ni nani na ametokea wapi na anaitwa nani. God damn it. Tukimalizia kwa haraka haraka right now, kitu gani ambacho sasa watu wategemee? Labda kuna performance ya wasanii ambao watashughulika kwenye event ya leo hapa ya Matatu Awards au iko vipi?
Performers wako mwanangu, niko na Boy wa Left 4, niko na PELZY. Never mind. Lineup ni kali sana, ni usikose.
Au sio? Sio, labda kwa wale ambao wanakutazama right now, wanataka kufuatilia katika mitandao ya kijamii, wanakupata vipi kwa pale kwa ajili ya kukufollow, kusubscribe kwenye channel yako na vitu kama hivyo?
Mwanzo kabisa Goddammit, yani kuna Goddammit collection ndani ya TikTok. Mimi binafsi yani niko upande wa PR na mawasiliano, naitwa Cardiac Poet, lakini mwisho wa siku Goddammit team kwa ujumla.
Au sio? Matatu Awards, na hii hapa ni second edition, na right now kama nilivyowaambia tuko ndani ya Swahili Pot Hub na inakuwa ni kibabe zaidi. No, kama itakuwa hujaungana nami, unaungana nami kwa mara ya kwanza kabisa, make sure una subscribe, ku like na ku comment, na mwanangu nyuma ya kamera pale ni Lukman Luke Show. Until next time guys, mimi nawapenda sana, bye.